Wadogo wameacha masomo na kuishia kuolewa, jambo linalorudisha nyuma hatua za kumuinua mtoto wa kike. Hayo yalizungumzwa wakati wa kuzindua zoezi la usafishaji fuo ya bahari na Gavana Fatuma Achani kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali kama njia moja ya kukabiliana na changamoto zinazomsibu mtoto wa kike.
Tuhakikishe tunaendelea kusafisha bichi letu hili.
Tuko hapa kupambana na ishu zote ama dhulma zote ambazo zinafanywa kwa jinsia ya kike ama kwa mwanamke. Na pia tuko hapa, nafikiri ukiangalia utaona banners nyingi ambazo zinakemea ubakaji, zinakemea mimba za mapema, kwa sababu pia kama kaunti sasa hivi tunalo janga kubwa la mimba za mapema na ndoa za mapema.
Endapo hatutodhibiti mabadiliko ya tabia nchi, basi kina mama watakuwa wanateseka zaidi katika wanadamu ambao wanaishi katika nchi hii. Kwa hivyo nembo ya shughuli hii ni kwamba tunaenda kusaidia zile nguvu ama mchango wa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi ili kwamba maisha ya binadamu yawe imara, lakini hususan kwa mama awe na nafasi nzuri ya kuweza kukidhi mahitaji ya watoto wake na sisi wanadamu kwa jumla.
I am calling upon kila mtu kwa community kuwa part and parcel of it, because tukishikana na tuki come together, that is when tutaweza ku achieve ile malengo yenye tume.